Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Ndugu zangu watazamaji, habari ambayo tutakahitimisha sera ya Nabii Zakaria, habari iliyoko ya hakika ni kwamba anna Zakaria alayhi salam, huyu Nabii Zakaria kana najaran, alikuwa ni fundi sanamala, wala halikuwa aibu hilo. One, ya'malu biyadihi, akifanya kazi kwa mkono wake. Kuna mtu aweza kuwa anayo kazi lakini afanywa na watu, yeye yuko tu amekaa. Nabii Zakaria akifanya kazi kwa mkono wake. Wa yaakulu min kasbiha, akila kinachopatikana kwa kulipwa ile kazi, kwa atakachokiuza na kadhalika na kadhalika. Huyu ni mtume mkubwa, mtu mzima, amekwenda umri wake mpaka alipofikia, lakini akifanya kazi. Sijui yametoka wapi na yameanza wapi, kwamba kuna watu kwa sababu tu ameitwa kiongozi wa dini, yeye kufanya kazi basi ni watu wafanye wakimsukumia na kumletea yeye. Nabii huyu Zakaria yaakulu min kasbiha, alikuwa chakula chake kikitokana na jasho lake, ni kile alichokituma. Kama kana Daudu alayhi salam, hivyo ndivyo vile vile alivyokuwa Daudi, na ndiye mtume alipigiwa mfano mkubwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini Daud? Kwa sababu Daudi alikuwa king, lakini pamoja na hayo hakula pesa za dola. Nabii Daud anafanya kazi ya utawala wake, ukingi wake na kadhalika na kadhalika. Ikifika wakati atakalisha familia yake, alikuwa na workshop yake. Anaingia workshop, anafanya kazi, si kwenda kuchambua mahindi. Nabii Daudi kazi yake pamoja na ufalme aliokuwa nao, kazi yake ni kutengeza yale makanzu ya chuma yale ambayo wanajihifadhia nayo watu wakati wa hujuma za vita, kukinga mishale, kukinga mikuki. Huwa walazimika watu wavae kanzu za chuma wakati ule, na yako mambo haya mpaka kesho. Sasa fikiri, mtume wa Mwenyezi Mungu yule tumeambiwa alikuwa ni fundi saramala, huyu alikuwa fundi chuma. Nabii Daud anaingia workshop kukifanya chuma mpaka kiweze kuwa kanzu. Kuna shughuli nyingi hapo, moto wahusishwa, kuunganisha kwahusishwa. Kwa hivi haikuwa ni kazi rahisi hivyo. Sasa wakati anataka matumizi yake, anaingia katika workshop yake, anafanya kazi, auza alichokitengeza, ndio atie chakula mdomoni. Hakukaa kwa sababu kwanza yeye ni king, kisha amekuwa nabii, kisha amekuwa mtume wa Mwenyezi Mungu, akaona akalie hadhi hiyo kwamba yeye sasa mbakuletewa tu chakula na kupanga panga viji allowance vidogo hino vikubwa na vidogo, na kwenda kuona kwamba wewe ndio ufae kuletewa mali yote, wewe ndio ufae kukusanya, wewe ndio hapana. Nabii Daud akifanya kazi alikuwa fundi chuma, na utapata mitume wa Mwenyezi Mungu wengi ukienda ukiangalia walikuwa ni washughulika wa kazi mbalimbali. Tumempata mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa mfanyabiashara. Kitu alichofundishwa kwanza katika maisha yake ni kuchunga mbuzi. Wakati nyumbani kwao kulipokuwa kumeingia umaskini, mzee wake aliyemzaa hakumwahi, ye hamjui mzee wake.
Alibakia na mamake kwa muda mfupi wa miaka 5 peke yake. Akarudi akangia, akachukuliwa na babu yake aliyekuwa akimpenda sana. Kwa muda kiasi, akifika miaka 8, ikabidi mzee alikufa, babu yake. Mzee akiitwa Abdul Muttalib alifariki. Abdul Muttalib akaweka amri kwamba Muhammad nikifa mimi apelekwe kwa Abu Talib. Abu Talib huyu ni ndugu yake babake Nabii Muhammad. Lakini maami wa Mtume walikuwa karibu 10 na mashangazi zake walikuwa watu 6, lakini ikatoka amri apelekwe nyumbani kwa Abu Talib. Nyumba ya Abu Talib mweijua ilivyokuwa, ni nyumba iliyokuwa na umaskini sana, kwa sababu kazi za Abdul Muttalib, Abu Talib alikuwa ashakuwa mtu mzima na mambo ya biashara yalikuwa kidogo yamekwenda shida. Kadhalika akawa hizi safari, yeye ndiye alimfundisha Nabii Muhammad safari za biashara kwenda Syria na kurudi kwenda sehemu nyingine kwa sababu ya kufanya kazi. Nabii Muhammad amepanda mangamia, panda mangamia, shuka, ndio mpaka aje aowe. Pesa zake za mahari hazikuwa sadaka, hakukufanywa mchango, alitoa mahari cash, na amuoae ni mwanamke tajiri. Hakuchukua nafasi hiyo kwa sababu Khadija ni mtu tajiri, ana majumba, ana makazi, ana ngamia wengi, ana hivi, ana hivi, ana hivi. Ndiye alikuwa mwanamke tajiri mkubwa Maka. Mtume Muhammad hakuchukua nafasi hiyo, akifanya kazi usiku na mchana. Kwa hivi haya yaliyoripuka sasa hivi kwamba viongozi wa dini wakae kazi yao nkuletewa, sijui wamelitoa wapi katika maisha haya. Sasa tunakwenda kwa maisha. Ameomba mtoto Nabii Zakaria, Yahya akazaliwa. Yahya akazaliwa. Yahya akawa mtoto mkubwa. Amri iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu kwenda kwa Nabii Yahya, ya Yahya khudhil kitaba biquwa. Yahya, shughulika na kusoma sana. Khudhil kitaba biquwa, kwa nguvu zako zote shughulika na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Wakati huu kitabu kilichokuweko ulimwenguni ni Zabur, Taurat na Injili ya Nabii Isa pia ilishuka. Sasa wa atainahu alhukma sabiya, hatukumwacha Yahya kucheza cheza, bal tulimfanya kuwa kujua dini tangu akiwa mdogo, tukampa sharia akiwa mdogo. Katika utotoni maisha ya Nabii Yahya, wale ambao wameandika habari zake wanasema kwamba vijana wenzake marika zake walikuwa wakimjia Yahya, tuze tukacheze kama hivi, twende bwana ball, twende hivi, twende swimming, twende hivi. Nabii Yahya alikuwa akiwajibu vijana, ma lillabi khuliqna, sisi hatukuumbwa kucheza bwana. Kuna wajibu, kuna umuhimu, kuna majaka ya mambo mbalimbali ambayo tunatakiwa kusimamia. Moja ni kufanya kazi. Ikiwa babake alikuwa fundi seremala, si maajabu kwamba Yahya alikuwa naye pia fundi. Kwa hivi ma lillabi khuliqna, sisi hatukuumbwa kucheza, tulioumbwa, mimi nimeambiwa na Mwenyezi Mungu, wa atainahu alhukma sabiya tangu mapema tulimpa usomi, iwe ndio kazi yake, vitabu viliokuwa vyapatikana wakati ule. Kwa hivyo Nabii Yahya akazaliwa, ikaja akiwa kijana, ikaanza kwanza kuambiwa ashikane na usomi kwa nguvu. Tukampa hukumu za kazi Za kusoma kujua dini tangu akiwa mdogo. Hatukumgoja mpaka abaleghe mpaka awe nini, vile ambavyo sisi hufanyafanya mchezo. Wa hanana min ladunna, kwa kweli kijana huyu ilikuwa ni rehma kutoka kwetu, Mwenyezi Mungu asema. Wa zakatan, alikuwa kijana safi, kijana aliyetakata, kijana aliyekuwa akisikiza amri, kijana aliyekuwa amejishughulisha na shughuli zote za kheri. Kitu ambacho atakatujue, ikiwa babake wakati yuwaomba mtoto umri wake, baadhi ya waandishi wa habari za Nabii Zakaria wasema alikuwa babake amefika 120. Upande mwingine, ingawa wengine wamepunguza punguza. Na mamake tuambiwa katika habari ya kisa chake, alikuwa ni mwanamke amekuwa mtu mzima sana, amekuwa mzee sana. Kwa hivi jambo lilioko mlangoni kwa Yahya ni utu uzima wa babake na mamake. Hakuwapata wazazi wake ni watu wa kujiweza kupanda gari hili na kushuka treni ile, hapana. Kwa hivyo wabarram biwalidaihi, alikuwa mtenda njema sana, kijana aliyejitolea kwa hali na mali kuwafanyia wema wazazi wake ambao walijitahidi kumuomba wapate. Hata Kiswahili iko hii, mtoto aliyeumbwa sana Kiswahili hutendekezwa. Nini mwenyewe mwanangu ninamuomba huyo dua usiku dua mchana. Kwa hivyo mtoto huyo hachapwi, hatukanwi, haguswi. Uislamu watupa habari nyingine, wa atainahu alhukma sabiya, tangu akiwa mdogo tulimpa sharia, fata sharia hii, fata sharia hii, fata sharia hii. Kwa hivi akainukia kijana huyu kuwa wahanana min ladunna, ni rahma kwetu. Mtoto wa kutazama babake, mtoto wa kutazama mamake, mtoto wa kushughulika, mtoto aliyekuwa amejitahidi sana kama Qur'ani inavyotutolea ushahidi. Wakana takia, na alikuwa mcha Mungu sana. Hakuchukua kwamba kama maisha yetu, kwanza upige ujana, kwanza upige ubarobaro, kwanza upige uhuni, kisha ndiyo uangalie kama Mungu utamcha wakati huo. Yamejaa majumbani, ndio ukaona fujo lote hili la vijana ambalo limetapakaa katika maisha. Nabii Allah Ibrahim kila jambo amwambie mwanawe. Mwenyezi Mungu atuambie alipojenga Ibrahimu Alkaaba na mtoto wake, kutembea kufuatana na Nabii Ibrahimu, ana mtoto wake atembea naye. Wakati mmoja akaoneshwa kwamba huyu mtoto umemzaa wewe, lakini ni milki ya Mwenyezi Mungu. Umemzaa, lakini huyu mtoto ni masuulia. Watu siku ya hisabu wataulizwa ni vipi walilea watoto wao, waliwapeleka watoto katika njia gani, ambapo Nabii Muhammad ametupa habari ya kwamba kullu mauludun yuladu ala alfitra, kila mtoto anaumbwa kupenda kheri, kupenda mazuri, kupenda majambo ya kheri. Illa anna abawahu, matatizo ni wazazi ndio wanaomtia mtoto katika balaa hizi na zile, mafunzo haya na yale, shida hizi na shida zile. Kwa hivi katika mambo ambayo yatakuwa majukumu watu wataulizwa na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amekupa neema ya mtoto, ulimfanyaje? Ulimfundisha nini? Kwa sababu mifano ya mitume wangu nimemwaga katika Qur'ani, katika vitabu vyote. Wabarran biwalidayhi, Yahya alikuwa kijana mwema sana kwa wazazi wake. Walam yakun jabbaran asiya, hakuwa jijabari, hakuwa mtu wa fujo, hakuwa mtu aliyetumia nguvu zake kusumbua wengine. Asiya, hakuwa asi, hakufanya maasi Nabii Yahya. Katika habari ambazo ziko, Nabii Muhammad amemtolea Nabii Yahya habari chungu nzima, hakuasi Nabii Yahya alivyokuwa mtoto wa Mtume Zakaria.
Kwa hivi Qur'ani yamwombea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amwombea Nabii Yahya Mungu, wasalamun alaihi, tunamwombea Yahya salamun alaihi, amani imfikie Nabii Yahya, yauma wulida, kwa siku aliyozaliwa abarikiwe, wa yauma yamutu, na kwa siku atakayokufa abarikiwe Yahya, awe na utulivu, wa yauma yubathu hayya, na siku ya Kiyama atakapofufuliwa kwenda katika hisab, awe mtu aliyeishi vyema katika maisha ya ulimwenguni hapa. Haya ndiyo yaliyokuja katika upande, si kisa tu cha Zakaria, si kisa tu cha, angalia mambo yalivyo, ni kwamba vijana, pamoja na kwamba yeye ni mtume na babake alikuwa ni mtume, lakini wakana taqiya, ni kijana aliyekuwa mcha Mungu, na hakuwa walam yakun jabbaran asiya, hakuwa mtu wa mangeta, hakuwa mtu wa kutukana watu, hakuwa mtu wa kujikuza kwa sababu yeye ni mtoto wa nabii. Pamoja na kwamba Yahya umezaliwa wewe ni mtoto wa nabii, lakini la kwanza, khudhil kitaba biquwa, soma sawa sawa. Haya ndiyo mambo wanayoamrishwa. Ukisikia taa za watoto wa mitume walivyokuwa wakitii wazee wao, we huna mtoto wa kukutii namna hiyo. Ukisema naye asema, ukikasirika naye pia anakukasirika. Walamma balagha ma'ahu saya, wakati fulani, wakati Nabii Ibrahimu yuwatembea na mtoto wake, alikuwa amwachi, anapokwenda anakwenda naye, anapopita anapita naye. Wakati fulani anapotembea na mtoto wake, akamwambia mwanawe, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk, mimi nimeota kwamba nakuchinja. Mwambie mtoto wako kwa unaota wamchinja, uangalie atakavyokufanya. Atakuchinja wewe kabla hujamchinja yeye. Kijana aambiwa na babake, mimi nimepata ndoto, inni ara fil manami anni adhbahuk, nimeoneshwa katika ndoto yangu. Na ndoto yaweza kuwa uongo kwako. Hiyo ndoto bwana, wewe nkula mihogo mingi bwana. Hiyo ndoto bwana, wewe hivi. Hiyo ndoto wewe bwana hivi. Lakini kwa mitume ndoto kwao zinawapa ilmu na sharia. Ndoto ya mtume ni kweli, akiota achinja nkuchinja. Ya Yahya, ya amwambia ya bunayya, tena kwa lugha ya huruma sana, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk, mimi nimeoteshwa na Mwenyezi Mungu kuwa na kuchinja. Maana yake ni kwamba nimepewa amri nikuchinje. Hebu sema kweli wewe mzee wa sasa, mtoto wako hata wa miaka 7, hata mtoto wa miaka 5, mwambie baba, mimi naambiwa nikuchinje, uangalie. Kwa sababu huna malezi ya kumfanya mtoto wa kukutii. Mimi nasema tena, sisi wazazi wa leo, wazazi wa wakati wa haki za binadamu, wakati sijui wa mambo gani, mwambie mtoto wako, nenda tu kamfanyie mzaha. Baba, mimi au msichana wangu nakupenda, lakini nimeamrishwa na Mwenyezi Mungu mimi nikuchinje. Mwafikiri mtalala salama kweli? Yatakuwa mazuri? Utajikuta aweza kukuchinja wewe kabla yeye hujafanya hilo. Kwa hivyo ndugu zangu, kisa cha Nabii Zakaria na Yahya ni kisa kilichobeba mafundisho makubwa. Watu wasihepe neema za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema kwamba msikate tamaa. Nani ambaye huweza kumuondolea mwenye shida alizonazo? Mwenyezi Mungu asema ni mimi. Kwa hivi yatakupata, dunia ni mitihani.
Si hawa watu wanajaribiwa mitihani kadha wa kadha. Katika habari ya kusikitisha, tukihitimisha kisa chetu, Nabii Yahya na babake waliuawa. Katika kumaliza kisa cha Nabii Yahya na Nabii Zakaria, yaliyotokea Nabii Yahya na Nabii Zakaria, in fact Yahya aliuliwa kwanza. Kulitokea jahilia, upumbavu wa mambo haya walioandika, kumeandikwa visa vingi. Katika yaliyosemwa, kulikuwa na kashuga mami kamoja kakimpenda Yahya, akawa ana lazima amuoe, na alikuwa huyu mama, huyu mwanamke ndiye pamoja na uzuri tena katika familia ya kifalme, lakini alikuwa ni hasharati, hakuwa mwanamke mzuri. Yahya akakataa. Yahya hawezi kuingia shimo hilo, akakataa. Wakamfanyia njama, na maneno mengi yamesemwa katika sababu za kuuliwa Nabii Yahya, lakini kwa ufupi naloweza kuambia, kama yaliyowapata mitume wengine, kama yaliyowapata waja wengine, almautu haqqun, kufa lazima na jambo la hakika. Kullu, Mwenyezi Mungu asema kullu nafsin dhaiqatul maut, hakuna ambaye hatakufa. Lakini sasa kuna zile dhulma, mtu mwache mwenye afe na maradhi yake, afe na kitandani mwake. Lakini habari zilizotufikia ni kwamba Nabii Allahi Zakaria na Nabii Allahi Yahya ni mitume katika mitume waliouliwa katika ulimwengu. Sijui kama nina wakati wa kutosha, lakini habari iliyoko hapa, mafundisho haya tusichukue tu kwamba ni habari za kwenda mbio. Yataka uangalie lipi katika haya lililo mafunzo mbele yako. Wewe ni mzazi, wewe pia twapata watu katika wakati huu kwamba hapati mtoto, lakini kuna wengine hupitia kwenda kwa waganga, akenda akapewa maji, akenda akapewa tembe mbegu kumeza, akenda akapewa vigongo hivi, maneno mengine machafu yasiyosemeka. Rudi kwa Mwenyezi Mungu, muumba watu ni Mungu, na apae mtu mtoto ni Mungu peke yake, wahdahu la sharika la. Mwenyezi Mungu kazi hizo azifanya peke yake, nguvu na uwezo anao. Kwa hivi mambo ya kwenda kutafuta, tumemuona Zakaria namna alivyopata tabu, imemchukua time, lakini hakumwacha Mwenyezi Mungu. Wewe ya Rabbi utanipa na nionyeshe dalili nipate kuwa na imani Mungu wangu kwamba aweza kunifanyia hili. Akaoneshwa, alipotaka aoneshwe dalili akapewa dalili, tumezisema. Ikawa bana mambo yafurahisha. Nabii Zakaria akapata mtoto, na si mtoto tu, akafanywa mtoto mtume. Na katika khairi ziliyoko hapa, sisi sasa tuko katika tabu za mambo ya ilmu. Tutafanyaje, tutafanyaje, tutafanyaje? Lakini huyu ni mtoto wa mtume, tena mtoto wa kuomba, lakini ambiwa na Mwenyezi Mungu, khudhil kitaba biquwa, kusoma ni kazi ya mwanadamu, tena ifanywe kwa bidii zote. Sioni tukiweza kuvuka hapa, yanayokuja mbele ni marefu. Mara moja katika wiki ijayo tunaanza kisa cha Bibi Mariam mpaka kuja kumzaa mtoto wake wa peke yake ambaye ni Isa mwana wa Mariam. Hata lile jina Mwenyezi Mungu, kisa cha Nabii Isa katika Qur'ani kimezungumzwa karibu mara 30 plus, mara nyingi, wala hakuna, haikuwa aibu. Isa, ya Isa ibn Maryam, ya Isa ibn, yeye Isa mwana wa Maryam. Wanawake ulimwenguni wamegutushana kwamba waume wasituchezee. Miaka 2000 iliyopita amepatikana mtoto bila ya baba, bila ya baba.
Wasikae wakajiona kwamba mambo yote ni wao. Mungu akitaka kuligeuza hilo aweza. Wanawake iliwafurahisha sana wanawake kupatikana hadhi ya mwanamke mwenzi wao, kuionyesha dunia kwamba si lazima baba. Lakini katika umri tunaokwenda usikate mambo hayo. Mpango wa Mwenyezi Mungu, wazazi ni wawili. Tukisimama hapa si vibaya, ili tuweze kujiandaa tena kwa kisa kinachokuja wiki ijayo. Mungu akipenda, tunaanza kisa cha Maryam binti Imran ambaye ndiye mamake Nabii Isa. Tutakizungumza mpaka atakapomzaa Isa, ili tuweze kuona hakika ya mambo katika maisha. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.